News, Mwatate.
To Nyandarua now, where Deputy President Rigathi Gachagua has asked Kenyans to support President William Ruto's new look cabinet, saying it is good for the country. Speaking today during a church service in Nyandarua, Deputy President Gachagua also welcomed to government the four ODM leaders nominated to cabinet by President William Ruto. Clement Masombo with that story.
A day after President William Ruto asked Gen Z youth to support his cabinet nominees, Deputy President Rigathi Gachagua also issued the same call to Kenyans. Gachagua has once again pledged his support for the president, stating that he welcomes the move by the president to bring on board the opposition.
Hata hii maminista wameteuliwa, sisi hatuna shida, kwa sababu sisi katika eneo hili bado poteza chochote. Rebecca Miano amerudishiwa yake, Murang'a tumepata, Kirinyaga tumepata, Kiambu tumepata, Embu tumepata, Meru tumepata, Nakuru tumepata, kuna shida. Wale Tharaka Nithi tumepata.
Speaking after church service at St. Stephen's Catholic in Nyandarua, the DP said as a principal assistant to the head of state, he will support all decisions that stand to benefit Kenyans. He also asked Kenyans to support the president in his quest to realize the Kenya Kwanza's bottom-up economic transformation agenda.
Sasa hao wengine wakuja tufanye kazi, kwa sababu mimi kama deputy president kazi yangu ni kumsaidia rais na kuwa mwaminifu kwake na kumheshimu. Ile ameamua mimi nafuata, kwa sababu mimi ni msaidizi wake na siwezi bishana na yeye. Kwa hivyo yale yote amefanya, sisi tumekubali. Yangu nimetetea na imefanyika. Mimi nimesema niangaliliwe hii, niangaliliwe hii, imeangaliwa. Sisi tunaendelea. Kwa hivyo hakuna shida, na sisi tunaendelea kuwa waangalifu.
In the same breath, a section of Kenya Kwanza leaders from Rift Valley have supported the move to nominate ODM leaders to the cabinet. According to the leaders, led by Uasin Gishu Senator Jackson Mandago, the inclusion of the four ODM party leaders in the cabinet is the right way to ensure the country remains united.
For avoidance of doubt, the decision by the President of Kenya, President William Ruto, the fifth president of this republic, to establish a broad-based government that has brought members of ODM into government, it is the right decision made at the right time to stabilize this country.
Tunataka kushukuru ile uhusiano yenye tumeunda sasa, yenye ni behaves like a government of national unity. This is to make this country move forward. Kwa sababu sasa tumepata hawa marafiki wote. Jukumu yetu kama viongozi sasa tuhakikishe kwamba wale marafiki zetu wote ambaye tuko ndani tuchunge, tukuwe na marafiki wetu wote kutoka kila pahali Kenya hii.
The president has now made 20 nominations to the cabinet. The CS nominees will be vetted from August 1st to August 4th. Clement Masombo, KTN News.